Tutashinda. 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 Kwake yeye aloshinda. Tutashinda. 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 Tutashinda.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo hicho ndio kipindi ambacho walezi na wazazi wengi wanafanya makosa. Hicho ndio kipindi cha kumtengeneza mtoto kwamba huko mbele awe ni mke mwema au awe ni baba mwema au awe ni kiongozi mwema katika taifa. Na tatizo ambalo lipo kwa sasa, wazazi na walezi ni kama wanakwepa majukumu yao. Mtoto akizaliwa wanataka wampeleke mahali alelewe na watu wengine, au wao kwa sababu ya ubize wanawaachia wadada wa kazi. Na huyo dada wa kazi ambaye umemweka pale, umempata tu, hujui background yake, maisha ambayo aliyaishi huko. Na ndio maana ukiangalia kwenye mitandao unakuta kama siku za nyuma kuna dada wa kazi ambaye alimfanyia ukatili, ukatili mbaya mtoto kule Uganda. Wengine mliona kwenye mitandao. Lakini kumbe hicho kipindi, kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kupata mtoto, umeamua kwa hiari yako kupata mtoto, kipindi cha kuanzia huo umri unatakiwa wewe mwenyewe mtoto awe chini ya uangalizi wako. Hata kama ataenda shuleni, anaporudi wewe ndio wa kumuuliza na kumhoji. Kwa sababu gani? Yeye anakutegemea wewe, yaani mtoto mchanga yeye anategemea kila kitu kutoka kwa mzazi au mlezi wake katika kipindi hicho. Kwa hiyo usipomuuliza, usipokuwa na ukaribu naye, ndio maana unakuta kuna watoto wanafanyiwa vitendo vya ajabu kule shuleni, anaumia, na huku nyumbani kama mama ni mkali, anashindwa, anaogopa hata kumwambia mama yake. Nazungumzia mtoto wa kimwili, lakini nitakurudisha kiroho. Kiroho tunaona Mtume Paulo baada ya kuokoka, baada ya kukutana tu na Yesu, alipewa maelekezo, akaambiwa ingia mjini. Huko mjini kuna mlezi wako atakayekulea. Haleluya. Akaambiwa ingia mjini, kuna mlezi atakaye kulea, anaitwa Anania. Na huyo mlezi atakuambia yote ya kupasayo kutenda. Haleluya. Mtoto anapozaliwa wa umri huo tunasemaga ni sawa na karatasi nyeupe, plain paper, au chumba ambacho kimeandaliwa hakijawekwa kitu chochote, hakijawekwa mapambo, hakina stuli, hakina kiti, hakina kitu chochote. Kwa hiyo inategemea wewe utaweka kitu gani. Kwa hiyo unaona Yesu alivyokuwa makini, anajua huyu maisha yake yamebadilika, kama neno la Mungu linavyosema kwenye Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yesu anaona huyu amekuwa kiumbe kipya, amesafishwa.
Ni kama nasema umeflash, ni kama simu yani uflash simu, si unaondoa kila kitu, yaani imeflashiwa simu sasa. Kwa hiyo inatakiwa sasa iingizwe vitu vipya, vitu vya kale vimetolewa, ile chachu ya kale imetolewa. Sasa unaona Yesu alivyo makini, anasema kwa sababu wewe ni mtoto. Ni kama Petro anaposema kama watoto wachanga yatamanini.